أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Natoa leo dars ni tarjama, translate ya audio ya wahda min al-akhawat, ni ustadha aitwa Ustadha Ruqayya. Ana uslubu nzuri kabisa, masha Allah tabaraka rahman, ya kutoa audio zake na audio zake an masalati dhikr wa tasbih wa kadha. Haqiqatan mie nimetumiwa hii audio nikaambiwa, ya ukhti, isikilize audio uzuri, ikiwa utaweza uitranslate kwa ajili kuna watu wahitajia hii maudhu kama hii, na kuna watu wameisikia Kiarabu lakini hawajafahamu uzuri. Subhanallah, subhanallah, nikafungua mie nikaisikiliza, lakini baada ya muda, nimekaa muda kidogo kam yom hivi ndo nikaisikiliza, nikapenda sana sana uslub ya huyu ustadha, nikamtafuta mpaka nimempata hakikatan, tukazungumza pamoja. Subhanallah, katika mazungumzo akaniambia, ya ukhti, yeye anaelezea mie, ananiambia ya ukhti, inno nilikuwa namuomba Allah subhanahu wa ta'ala yom asema Arafa, inno anjalie hizi audio zangu nipate mtu aweze kutranslate kwa njia ya Kiswahili. Subhanallah, ndio wakwambia wa ala niyatkum turzaqun. Mwenyezi Mungu akamjalia kwa nia yake, Mwenyezi Mungu akamruzuku. Na subhanallah, subhanallah, inno Allah subhanahu wa ta'ala kumjalia wahada min al-akhawat kuntumia hii audio, akanambia ukhti, isikilize uzuri na ikiwa utaweza kuitranslate translate. Mie kwa ufupi nimeipenda uslub ya huyu ustadha, na yeye ni asli yake ni kasomea katika masala tibi nafsi, masala katika tibi nafsi, na vipi anavyoalij wagonjwa wake kwa njia ya Quran wa dhikr wa tasbih. Faidhan azungumzia ani muhimu wa tasbih, kwenda mkajua inno dars sio mimi niloifanya, walakin mie just only na translate kwa mazungumzo alozungumzia اللي huwa alustadha. Azungumzia umuhimu wa tasbih, na kabla hajazungumzia umuhimu wa tasbih, taban ana audio zake za mwanzo ambapo mimi sijasikiliza, lakini tumetafik mimi na yeye biidhnillahi taala inno kila baada muda inakuletea, ikiwa atapata time aniletee audio zake niweze kutranslate ili watu wafahamu. Mazungumzo yake azungumzia inno kabla hajazungumzia kuhusu maudhui yake اللي هو ahamia tasbih, asema lazim inno tujue unatu'tamid adhkar za adhkar nane, na hizo adhkar hizo dhikr nane ambapo mtu ajaribu kila uwezo wake yaumiyan walau mara mia mara mia mara mia atamke au azidhukuru hizo adhkar. Na hizo adhkar thamania طبعا mimi katika audio zangu nilizungumzia, lakini sio audio hizi za tafsiri Quran wala chochote, lakini kabla inna baadhi durus, lakini kwa lugha ya Kiarabu. Falmuhim sana nilikuwa nazungumzia habari adhkar kadha kadha kadha. Falhamdulillah inno kazidisha hizo adhkar walau 100 kwa siku, bima maana adhkar zenyewe الأذكار الثمانية anayokusudia اللي هو الاستغفار kwa sigha yoyote, kwa istighfar astaghfirullah rabbi ighfirli astaghfirullah alladhi la ilaha huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, kwa njia yoyote aqali shay 100 kwa siku nzima, tamam. Na taju dhikr اللي هو la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dhikri ya tatu as-salatu ala nabii kwa sigha yoyote, ikiwa kwa sigha ya kumsalia mtume kikawaida au kwa sigha kumsalia mtume kwa salatu al-ibrahimia, vyovyote inavyokuwa. Dhikri ya nne اللي هو الحوقلة la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. الذكر ya tano dua Yunus اللي هو la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin mara 100. Na ya sita اللي هو dua الرزق subhanallahu razzaq dhul quwwati al-matin mara 100. Na kadhalika ya saba dhikri ya saba albaqiyatu salihat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ya mwisho اللي هو الحسبلة اللي هو حسبي الله la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hizi al-adhkar thamania nilizungumzia sasa hivi, ambapo alizungumzia ni yeye, اللي huwa kila siku uzipitie 100 100 100 kwa kila Sigha ambapo kila dhikr tulikuwa tumezungumzia kabla kidogo. Tayib, asema kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala kajalia inno alistighfar ni muhimu sana, اللي هو الاستغفار بالأسحار. Na Allah subhanahu wa ta'ala kataja kazungumzia sana an istighfar fi al-Quran al-Karim, na wakati walikustaghfir اللي هو قبل اللي هو kutoka اللي هو الفجر, yani wamstaghfir Allah subhanahu wa ta'ala الوقت الاسحار وقت wa mwisho mpaka yaanza nini yatoka اللي هو صلاة اللي هو الوقت الفجر. فرب العالمين kasema في كتاب العزيز: وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله. Yani Allah subhanahu wa ta'ala jalia mwenye kumstaghfir sana na akatubia Allah subhanahu wa ta'ala, fa idhan amatta mataan hasana, yani agauka na uhai, ana maisha mazuri katika maisha yake. Na kadhalik kasema Allah subhanahu wa ta'ala: faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil as-samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Subhanallah. Taban hii aya julikana sana inno كثرة الاستغفار Mwenyezi Mungu akufungulia min alkhair kathir, min alamtar, Mwenyezi Mungu ajalia اللي huwa kupata watoto na yote hayo, subhanallah. Na kadhalika kupa quwa katika badanik, yani subhanallah. Fa Mwenyezi Mungu pia kasema: wa ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilu as-samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Fa idha nakupa quwwa fi jismik. Fa idhan Allah subhanahu wa ta'ala kajalia inno unapostaghfir kwa wingi اللي هو كم قيام الليل ile time ya mwisho kabla kuadhin salati al-fajr, ukastaghfir kwa wingi, Mwenyezi Mungu akujalia hayati. Kasema huyu mtoto leo alustadha asema hayati kitaghayyar tamaman 180 daraja. Fahal akwambia inno bas kustaghfir اللي هو وقت الأسحار? La, Allah subhanahu wa ta'ala kajalia pia waweza kustaghfir اللي هو qabla ghurub الشمس, اللي هو kabla kujua kupotea, اللي هو قبل صلاة المغرب مثلا, pia kwa rubu saa hivi wakawa mustaghfir Allah subhanahu wa ta'ala. Faidhan kuna nini? Kuna ahamia mzuri sana اللي هو الاستغفار, ni Allah subhanahu wa ta'ala kajalia ni kitu kikubwa sana inno cha kusaidia we mwenyewe binadamu. Kwenda tukazungumza daiman inno Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji kitu kwetu, walakin sisi ndio tunamhitajia Rabbil alamin. Tayib, idhan hal bas istighfar ni muhimu? Faidhan tuzungumzia sasa hivi ahamiyatu nini? Ahamiyatu tasbih. Kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyojalia umuhimu wa istighfar, kajalia ham kadhalik umuhimu wa nini? Wa tasbih. At-tasbih akhawati, ikiwa utaweza inno kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala walau qalil, yani walau kidogo, si lazima igauke nini kwa wingi, walakin walau kidogo, lakini uende kwa zile awqat alizitaja Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala mwenye fi kitabu al-Aziz, fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun, yani اللي هو kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala اللي هو وقت العصر, زين, na hina tusbihun اللي هو qabla shuruq ash-shams, yani wewe usha sali ushamaliza, kama umesoma Quran, kama umedhukuru mumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, umeomba dua kila kitu kabla kuja ile shuruq ash-shams, wakawa msabih Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha. Qabla tulu'i ash-shams yani sabah, walafu akasema pia wa min ana'i al-layli fasabbih wa atrafa an-nahar, na kadhalika akasema wasabbih bihamdi rabbika bukratan wa asila. Faidhan hizi awqat Allah subhanahu wa ta'ala alitujalia nazo اللي huwa mata, اللي huwa waqti as-sabah qabla ash-shuruq, na waqti nini اللي huwa al-asil اللي huwa الوقت al-asr qabla mpaka inapokuwa jua lataka kupotea. Tayib. Faidhan Allah subhanahu wa ta'ala katuwadhahilia awqat nzuri kabisa, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala azijua hizi neema hizi awqat. Kuna hikma mwenyewe Mwenyezi Mungu kajalia katika hizi awqat 100%. Kuna ilaji kwa binadamu, kuna ndio awqati la rizq na kila kitu. Fa subhanallah, falidhalika anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, ujue kuna nini, kuna manfaa ya bani adam. Asema alustadha inno Subhanallah, katika wagonjwa asema katika am 2018 alikuwa taban na wagonjwa wake, asema subhanallah, akachukulia kwa njia ya kuwatibu kwa njia hizi adhkar, ili huwa aladhkar thamania, na kadhalika kuwafundisha wakati wa kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Asema ikaleta natija kubwa sana kwa wagonjwa wake. Asema wataghayyar tamaman ahwal, asema almaradh yatahawal tamaman, lianno bini adam agauka sometimes zile halati nafsia, ukaona iktiab, una maradhi ya waswasi, una maradhi ya subhanallah ya inshallah hata ya shaki, yote mambo hayo una humum, una nini, mambo yote hayo ilaji yake dhikrullah subhanahu wa ta'ala. Hal kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala fi ayi wakati waweza? Naam waweza, walakin kuna awqat Mwenyezi Mungu mwenyewe alizitaja, basi ujue zina neema kubwa hizi awqat. Wa huwa awqat nini? Illa alostamika Allah, alostajia Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabi al-aziz, اللي هو وقت اللي بعد صلاة الفجر قبل الشروق وقبل الغروب، اللي هو وقت العصر mpaka غروب الشمس طبعا، ومن آناء الليل اللي هو وقت الليل كذلك. طيب، akwambia ikiwa tutashika wakati الصبح ukamsabih Allah subhanahu wa ta'ala kabla shuruq الشمس, baada ukishakuwa wewe umesali umemaliza, na thumma baada dhalik qabla shuruq kwa rubu saa inshallah, hata si lazima umsabih Allah subhanahu wa ta'ala kwa miat au kwa maulufat kwa maelfu wala nini, inshallah hata mara 50, inshallah hata mara 10, inshallah hata mara 5, walakini itoke kwenye moyo na ustashir ile neema alokupa Allah subhanahu wa ta'ala hawaleki. Nzen vipi unamsabih Allah subhanahu wa ta'ala? Wamsabih Allah subhanahu wa ta'ala inshallah hata biasma Allah alhusna, مثلا سبحان الله، سبحان الله بحمده، سبحان الله الرزاق، سبحان الله الرحمن، سبحان الله الجبار، سبحان kwa asma Allah subhanahu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu وصفات nini atwaje asma Allah alhusna kwa njia ile inavyotakikana, walakin uhisi unavyotamka zile tasbih. Yani unaposema subhanallah arrazzaq, wajua inno nani ndio mwenye kuruzuku. Nzen subhanallahu almalik, nani ndio malik samawati wal ardh. Subhanallahu arrahman, subhanallahu arrahim. Zote hizo inshallah, sio lazima asma Allah alhusna zote uzipitie, la, walau 2, 3, 10, 20, lakini mpaka yaanza ile huwa yatoka ile shuruq shams, pale ile jua ambapo linapotoka, ile wakati wote umechukulia kumsabih rabbil alamin. Lakini wastashir kwa neema alikupa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaa kwenye msala wako inshallah hata ukatoka nje upate kutaamal makhluqati Allah subhanahu wa ta'ala, waona vile usubuhi ilivyotoka. Faidhan wakawa msabih rabbil alamin, wasabbih kwa aljibal, wasabbih vipi Allah subhanahu wa ta'ala alivyojalia al-ardh bisata yote, wasabbih kwa sauti al-asafir unayosikia yote, yusabbih Allah subhanahu wa ta'ala bihamdih subhanallah. Falidhalik asema ikiwa utastaghil awqatik kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, faidhan maradhi uliokuwa unayo, humumu uliokuwa unazo, inshallah hata kama nyingi waziona wala shay, waona nafsi yako murtaha tamaman. Kadhalik wahisi inna nafsi yako kuna nini? Kuna sakina wal itminan. Faidha nakwambia inna Allah subhanahu wa ta'ala alivyojalia اللي huwa tasbih katika hayatik, fa innama ujue inna sio Allah subhanahu wa ta'ala anakuhitajia, sisi tunamhitajia Rabbil alamin. Falidhalik tunamsabih Rabbil alamin kwa awqat alotujalia nazo, faidhan hayatik itabadilika tamaman tamaman tamaman, kwa mujibu ya vile doktora wa nafsia na vipi vika wakaalij baadhi wagonjwa wake na vipi walivyostafid na vipi walivyopona. Subhanallah, asema kwenda labda baadhi madakatara wengine wakaona hichi kitu labda mustahil, kwa kuwa kuna wengine si Waislamu na kuna wengine mulhidin, walakin subhanallah asema ambapo anapochukua yeye khati ya hii ilaji ya wagonjwa wake, hata madokta wenyewe pia staajabu, lanno kwamba watu wamechukulia zile awqat ya Mwenyezi Mungu alivyojalia. Sasa tunajua faida qiyam al-layl, akid 100% twazijua hizi awqat faida zake, lakini istahwadha alaina shaitan, atuachia nini? Ukamka kusali alfajr ala tul wakimbilia kulala. Wakati al-asr ndio itatokea makazi chungu zima.
Walakini yeye asema si hoja hata kama una makazi wala chochote, vile unavyomvisha mtoto wako asubuhi nguo, vile waweka chakula cha mumeo, vile wajaribu kumaliza kazi zako asubuhi, wewe msabih rabbil alamin. Fa idhan fawaid kathira utazipata kwenye tasbih. Moja ile huwa ridhatu nafs, ridha ya an-nafs, bin adam atakuwa yuko radhi na nafsi yake, hata kama alikuwa, hata kama si tajiri, hata kama hana watoto, hata kama ana mashakil, hata vyote, lakini ataona nafsiyan radhiya katika nafsi yake. Subhanallah. Na Rabbil alamin asema nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atrafa an-nahari la'allaka tarda. Subhanallah. Fa idhan inamaanisha nini? Bitasbih, Mwenyezi Mungu ajua kama tutasikia watu maneno watakosema, anakutukana, anakuwa akusema pahali, anakutupia mambo, ana kadha. Na hii aya imekuja kwa mtume, lakini na kadhalika kwa umma wake, inno fasbir ala ma yaqulun. Idhan mimi kitu gani kitansabirisha kwa maneno ninayosikia? Bitasbih. Mwenyezi Mungu asema wasabbih bihamdi rabbika, sangapi ya Allah? Qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atrafa an-nahar la'allaka tarda. Ya Allah, subhanallah. Wallahi ya khawati al-azizat, haqiqatan wa biamana, uslub ya ustadha huyu nimeipenda kabisa, kaino mimi awal mara nilikuwa nazisikia hizi ayat kwake haqiqatan yani. Falidhalik daiman bin adam unaposikia muhadhara, hata kama wewe watoa muhadhara, lakini wajifundisha kwa wengine, mdogo wajifundisha kwa mkubwa na mkubwa wajifundisha kwa mdogo. Falidhalik akhawati, ikiwa watoto wenu wana ilmu wakafundisha, msiseme huyu amekuwa mtoto sasa hivi aniamrisha. La, abadan. Wewe umemlea mtoto wako, umemfundisha, na yeye kapata mengine akufundisha. Na kadhalik mwalimu, wewe wajiona una ilmu, lakini kad yakuna liko chini yako, mfano mwanafunzi wako na ilmu kuliko wewe. Wa hakadha, ahami shay bin adam kuchukua yaliokuwa mazuri kwa mwanafunzi wako au kwa mwalimu wako. Subhanallah. Falidhalika akhawati, jazakallah kulli khair hadhihi alustadha, barakallah fiha kwa aliyotoa, na kadhalik kunjalia kuniachia ilo kwa kutafsiri ili darsi yake alikuwa kaitoa. Tayib, akwambia طبعا الرضا النفس مرتبط أكيد 100% kwa shakl kabir kwenye masala التسبيح. Fala kwambia idha kan wewe utamsabih Allah subhanahu wa ta'ala qabla tulu'i shams wa qabla ghurubiha, na katika usiku mathalan 10 marat, subhanallah, akwambia itataghayyar maisha yako tamaman kwa hizi adhkar na hizi tasbihati leo kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Narudi tena akhawati, utasema vipi tumsabih Allah subhanahu wa ta'ala? Msabih kwa hata kwa asma Allah husna, msabih kwa zi neema alokupa, msabih hata kwa jibal na kwa tuyur na kadhaa yote. Lakini aham shay katika mada انك tastashiri, ndio ni tastashiri, wahisi ile tasbih unavyosema subhanallah arrazzaq, subhanallah alkarim, wa ila akhiri min altasbihat wa biasma Allah alhusna. Subhanallah. Akwambia katika mwaka 2018 mpaka 2024 ilikuwa mwaka huu, hii miaka 6, sema yote alikuwa yeye yuko katika nini? Katika kualij wagonjwa wake katika amradhi nafsia. Asema na amradhi nafsia, asema sio basi kuwa mtu na wasawasi, la, kuna wengine na mashakili ya mke na mume, kuna wengine mashakili na wazee wao, kuna wengine mashakili ya kuzaa, kuna wengine mashakili ya mali, kuna mashakili kila aina. Asema subhanallah, subhanallah. Asema ana njia na afundisha kwa hizi njia, ila Mwenyezi Mungu ajalia wagauka toka pale radhiin, watoka sema wataalij 100%, na wenda kwingine Mwenyezi Mungu akaajalia yakafunguka mambo yao. Na kadhalik alikuwa mashakili yake ni vile vile, lakini Mwenyezi Mungu amjalia ana sakina wa tumanina katika kalbi yake. Subhanallah. Rabbil alamin hajatujalia hizi ayati ambapo nitakosoma sasa hivi zipite hivi hivi habaan manthura. Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun Fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wetu na atuambia na sisi, ajua kama itakuja mtu atakuwa moyo wake umejifunga katika huzuni au yadhiq sadrik. Sangine ala fikra yadhiq sadrik sio basi umesikia maneno mtu kasema hivi kasema hivi, la, sangine walala subhanallah, ukaamka siku pili yake una hamu una gham. Hii ni kitu kikubwa katika nafsi yako binadamu, fa hakita kuondoa la ukashtaki kwa fulani wala kwa ilan wala kadha, hamna mtu atakusaidia illa Allah subhanahu wa ta'ala, na kumsabih rabbil alamin kwa awqat zake, na kumstaghfir Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi ule wa wakati sahar. Hii peke yake itakusaidia subhanallah. Kadhalika sema hizi hulul asema ziko kwenye mikono yetu. Asema watu wakwambia ino katika ugonjwa wake sengine, au watu wakapa nasiha au vyote, akwambia wasema hivyo, si tutaka kitu cha haraka. Akasema hakuna kitu cha haraka, kila kitu chataka ijtihad fi dunia. Subhanallah. Fa idhan apate Allah subhanahu wa ta'ala kuwaghayyir hayatina, kutaghayyir hayatina, labud tugaka tujtahid bilibadat wa bildhikr wa biqurubat ila Allah subhanahu wa ta'ala, wa biistighlal, kustaghil nini awqat zetu na kujijahiz nafsi zetu katika اللي هو adhkar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idhan biadhkar watasbih Allah subhanahu wa ta'ala qadir kun fayakun kutughayyir hayatina. Kadhalik naam, اللي هو التسبيح يغير الإنسان اللي هو القدر. Mtasema vipi? طبعا الإنسان يسبح ويدعو ويقوم في التسبيح والدعاء يغير القدر. Ikiwa qadari yako vingine, Mwenyezi Mungu qadir kughayyir qadar ikiwa wewe mtu wa wingi wa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsabih na kumwabudu kwa dua. Tayib, mtasema kwa vipi? Taban Sayyidina اللي هو Yunus alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala akasema ni falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Idhan kitu gani alikuwa kafanya? Kitu gani alikuwa kakisema? Hal alikuwa asali kwenye batni alhut? Au hal alikuwa asoma Qur'an kwenye batni alhut, ambapo ile wakati yeye Sayyidina Yunus hakuna masala Qur'an wala Qur'an, walakin لأنه ajua kama yeye kafanya kosa, fa idha ile kosa alikuwa kalifanya, ambapo subhanallah sasa hivi utasema wala shay ile kosa alikuwa kalifanya, hajafanya kosa kubwa, lakini lianno nabii na hajachukua istidhani ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa idhan Mwenyezi Mungu kaliona ile kosa. Tamam. Fa idhan sisi makosa tulikuwa tunafanya sasa hivi akhawati, yani yataka kwa wingi wa tasbih. Fa idhan yeye alikuwa msabih vipi Allah subhanahu wa ta'ala fi batni alhut? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Subhanallah, alikuwa mkamsabih rabbil alamin kwa kuwa inna la ilaha subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, yani ana dhalamtu nafsi ya Allah, faya rabbi, yani amuomba Allah subhanahu wa ta'ala bihadhi as-sigha, la ilaha illa anta subhanaka, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'dhim rabbil alamin. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kasema nini? Falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Yani ukhti, kama una uzito wako wowote ambapo wataka uondoke, alaika bitasbih wal istighfar, kwa hizi awqat alikuwa kazitaja Allah subhanahu wa ta'ala, اللي هو وقت الصباح قبل الشروق، وقت العصر هو قبل الغروب، ومن آناء الليل اللي هو usiku, ومن أطراف النهار اللي هو kukaribia النهار اللي هو kutokea الفجر. فإذا أخواتي hizi هدية عند الله سبحانه وتعالى zetu sisi حقيقة يعني. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المسبحين جميعا، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفق أختي العزيزة أستاذتنا بدون ما أذكر اسمها، وأسأل الله يوفقها ويوفقني ويوفقكم يا رب، ويتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل مني هذا العمل خالصا لله سبحانه وتعالى وخالي من الرياء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.